Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama mastaa wanazidi kutuchanganya.
Mimi washanivuruga, nishachoka na kuchoka hapa, sielewi ni nini. Ni kwa nini ni nini?
Eh?
Yaani ni kwa nini ni nini?
Wanatuchanganya unajua.
Wao washatu, yaani hao wanavuruga. Wanashindwa kuelewa huyu ni binadamu au ni mtu. Wanashindwa kuelewa sasa. Wanatuvuruga kiukweli.
Wanatuvuruga kinoma noma. Yaani mambo yanashinda kwenda straight. Tunafahamu kabisa kwamba kuna kibifu ambacho kwa sasa hivi kinaelekea ukingoni. Aka bifu kamekuwa kafupi sana.
Yep.
Japokuwa mimi nilikuwa nataka kawe karefu kidogo, tuongezee muda kidogo. Tuzungumzie kidogo, lakini ndio hivyo kanaelekea kuisha. Na kwenye kuelekea kuisha hapa hivi kidogo sasa mambo yanazidi kuwa ni bump to bump. Mambo yanazidi kuwa machemu, Waswahili wanasema. Mambo yanazidi kuwa ya moto. Unajua zile. Kwa kweli tunakumbuka kulikuwa na bifu kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford, ambako tuweza kuwaletea story nyingi kadha wa kadha kwamba wawili hawa bwana design kama inavyoonekana ni kwamba Shamsa anamlaumu sana Aunty Ezekiel kwamba ilikuwa kuwaje bwana mpaka akabeba ujauzito wa Kusah, ilikuwa kuwaje yani umri wake na Kusah ni vitu viwili tofauti kabisa, yani ni kama vile mama na mtoto. Alizungumza vitu vingi, Shamsa akamwita Aunty Ezekiel ni mandazi. Unajua zile andazi zile za kukaanga ambazo unazikuta kwa ndani kuna boya tu, unajua zile yani unakuta andazi limetuna lakini kumbe mle ndani hamna kitu
chochote, ni empty set.
Empty. Maana yake ni kwamba Shamsa alisema kwamba mimi nilikuwa nakuona na akili kumbe ni maandazi. Sasa ukishafananishwa na andazi, maana yake ni kwamba andazi sometimes unakuta limetuna kubwa lakini mle ndani hamnamo kitu, hamnamo nyama. Maana yake unaweza kuwa na kichwa kikubwa lakini huna akili.
Yeah. Haya maneno ya Shamsa.
Maneno ya Shamsa kwenda kwa Aunty Aunty Ezekiel naye akaja akamjibu akamwambia kwamba ujawa msemaji wa familia yetu mbwa wewe.
Ezekiel.
Kome kabisa kunifuatilia. Kusah ambaye sasa anadaiwa kwamba ndo baba kijacho, ndo mwanaume ambaye sasa hivi ana date na Aunty Ezekiel, ndo mwanaume ambaye Juma Lokole alithibitisha kwamba Kusah na Aunty Ezekiel wako pamoja. Kwani tufiche?
Ni wapenzi hao.
Kwa nini tufiche? Wewe kwa nini tufiche? Wanakula burudani, wanakula raha. Mose Iyobo yeye yuko na Mkenya. Kwa nini tufiche? Kwa nini tufiche? Unajua zile. So Kusah na yeye pale kwa baadaye alikuja kusema kwamba usitafute kiki kwenye mapenzi Ya watu.
ya watu.
Manake ujumbe ukaenda moja kwa moja kwa Shamsa kwamba Shamsa alikuwa anatafuta kiki kwenye penzi la Aunty Ezekiel pamoja na Kusah. Kusah amefanya interview, amezungumza vitu tofauti kabisa
na sisi wanatutegemea.
Anasema yeye na Aunty Ezekiel ni watu ambao wapo katika urafiki tu. Hajawahi hata kupita naye,
hata kumsogelea.
Akasema kwamba labda useme Shamsa Ford ndo mtu ambaye nishawahi kupita naye.
Hapo
kumbe Shamsa Ford kuzunguka kote kwenye media na nini na nini na nini kule kwenye Instagram kusema nini na nini na nini, kumbe ulikuwa ni wivu wa kimapenzi.
Okay, kwamba akiona alivyokuwa anamuona labda hata nani yupo naye anaumia, anasema nikakumbuka Kusah, kumbe naye Kusah ndo akasema maneno kwamba nani yeye na anti hawajawahi kumiti, yani kukaa akapita naye, yani maana yake sio na maana wanajua maana kupita naye, yani hajawahi kutembea naye,
Aunty Ezekiel sio kutembea naye, hajawahi kutoka naye kimapenzi.
Yeah, hajawahi kutembea naye kimapenzi. Unaona sasa, lakini labda mngeniambia Shamsa kidogo, lakini kwa anti hapana. Na baba wa mtoto mtamjua kwa sababu yule ndo
mama ndo anamjua baba
wa mtoto, lakini sio mimi. Mimi ile mimba sio ya kwangu. Umeona? Na yeye amerudia karibia mara mbili, anaongea kwa maana yake mimba anazipisha sio ya kwake, ile na wala hajawahi kutembea na Aunty Ezekiel, na Aunty Ezekiel yeye anasema Shamsa ndo ashatembea naye. Kumbe Shamsa ni hivyo ulikuwa unamsumbua.
Wivu.
Da, ise, mji una mambo. Mji una mambo.
Hii kumbe mwanaume hata kama umeshatoka naye kimapenzi, siku akikubwaga chini, mwanamke waga anaumia sana.
Sasa Juma Lokole anakuwaga wakati mwingine hana detail kamili kwa sababu yeye anasema mimi ndo msemaji wa Ezekiel, na alisema kwamba Kusah ndo mpenzi wake na Aunty Ezekiel,
Aunty alafu Kusah anakataa,
hajawahi kutembea naye hata kidogo. Umeona?
Hajawahi kuwa na Aunt Ezekiel kwenye mahusiano. Halafu Juma Lokole anatuaminisha kwamba ni wapenzi, ni wafanyeje na mimba kwanza uchikia mpaka sasa Juma Lokole naye ameshavurugwa kwa sababu ile mimba anaanza naye anaanza kuipa majina Iyobo si nani, kwa maana yake na yeye kama vile yani kama sisi yani ametuvuruga. Yani alivyotuvuruga anti kamvuruga na Juma Lokole, naye Juma Lokole anasema sasa ni ya nani? Mbona Kusah anaongea kwenye media hamna, ile mimba sio ya kwake. Naye kavurugwa naye Juma Lokole kama sisi tulivyovurugwa huko.
Maana Juma Lokole kama angekuwa anafahamu kitu angesema ile mimba ni ya sponsor.
Angetoa tamko moja tu kwa sababu yeye ndio msemaji wa familia na anajua anti kwamba ile mimba itakuwa ni ya nani. Sasa Kusah jamani, basi mimi kama Kusah amezibisha hivi ile mimba ni ya Mose.
Mimi nasema ile mimba ni ya sponsor.
Ambao tumfahamu. Ngoja mimi nimpe tu jamaa ambaye namfahamu, Deso Diamond kutoka WCB Record Label, is the big label in East Africa, Mose Iyobo dancer. Mimba ile ni ya kwake, nimeshampa. Kwa yale mengine wataongea, lakini mimba ni ya kwake. Ngoja tuone mtoto akijifungua, mwanadada akijifungua itakuwaje? Okay.
Da, ndo maana hata kuna moja kati ya shabiki ambaye alisema kwamba mara pap anatoka mtoto black.
No, ninja. Hata Kusah sio mweupe sana kivile.
Ni mweupe yule.
Sio kuna Kusah wawili, yani kuna Kusah mweupe na Kusah wa kawaida.
Kwa nini?
Kuna unajua na nguvu na sometimes na nguvu ya fit anacheza.
Yaani mwanaume aweke filter.
Hey, ukimwona Baba Levo asema toka nimekajua ka Snapchat na filter yake. Yaani sasa nikaacha kupiga picha bila kuweka haka. Kwa maana yake anafurahia. Yaani toka alinifundisha kuweka filter kwenye simu sasa hivi siwezi kupiga picha bila kuweka aka filter aka naka. Yaani maana yake anafurahia, yani kujipendezesha na kuwa mzuri zaidi. Wapo wengi mno wanaume wanapiga hizo mambo hizo.
Kumbe sio ajabu mwanamume kupaka makeup.
Kwenye kupaka makeup hapo ndo changa. Makeup wanapiga, lakini si unaona wale wakina Rayvanny wakiwa shooting wanataka kurekodi lazima wafanye hiyo, watengenezwe.
Kina Diamond.
Wakina Diamond pia ni wale tu wagumu, wakina Fid Q ndo wanasimama kama walivyo. Yaani ngoma.
Hata kina Fid Q.
Kwa hiyo tunaitoaje hiyo ngoma hapa hapa? Hamna maandalizi ya nini? Tupige hivi. Hata chumbani tunaachia ngoma ama mstari kuntu nini, ngoma inaingia mtaani. Lakini wengi wasanii wanatengeneza tengenezwa nini, anaonekana fresh, ngoma kitu kinaingia sokoni. So unajua wale ni wa kimataifa, wanajiuza kidunia, wakionekana msanii wa wapi huyo, bonge la HB. Kumbe nguvu ya makeup na yenyewe imehusika.
Imehusika vya kutosha tena. So hivyo bwana, hiyo ni moja kati ya interview ambayo kaifanya Kusah kwa mara yake ya kwanza na kuweza kuthibitisha hayo yote kwamba yeye pamoja na mwanamke yule ambaye ni Aunt Ezekiel hayupo katika mahusiano. Sasa swali kwako na kwangu, je, Aunt Ezekiel yupo katika mahusiano na nani?
Hatujui kwa sababu unajua ni tunasema ni personal life ya la mtu, yaani kumjua bila yeye, bila sisi kuona. Sisi hatuwezi kumwambia anti vipi, ni vigumu. Hata ukimfanyia interview kama hajaamua kufunguka, atakataa tu, aseme sina mpenzi, sina nini. Kwa hiyo labda sisi huwa tunaenda kujaji moja kwa moja baada ya kumuona akiwa na mtu fulani, tunasema kumbe ndo mpenzi wake, tukiona mahaba kama yote. Kwa hiyo ni sawa na yule nani, yule mdada ambaye demu wake na Tom Flavour sasa hivi, nani yule?
Nani Officialini?
Officialini. Alikataa akasema yule ni rafiki yangu, sio mpenzi wangu, lakini sisi huku nje tuliona wako paka swimming, wanaogelea, wanachuma, nini.
Piga mabusu
Sasa lakini akakataa kabisa, sio mpenzi wangu, yule ni rafiki yangu tu, unaona. Sasa utaaminije sasa kama ameamua kukataa? Huwezi kumlazimisha, huwezi kumfunga kamba, kubali ni wa kwako, ni wa kwako. Kwa hiyo mpenzi wake na Aunt Ezekiel hatumjui mpaka atakapotoka, na amesema kwenye reality show yake ile atamuonyesha, ndo atajulikana kama ni nani. Huenda tutamjua hapo mbele.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.